Kwanza tuna furaha kubwa ya sisi PBZ kufungua tawi letu hapa Mwanza, tawi ambalo limepata baraka ya kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tanzania pamoja na ukubwa wake na mikoa mingi, Mwanza ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu Tanzania, ikifuatiwa na Dar es Salaam ambayo ndio ya kwanza. Lakini hata katika uchangiaji wa pato la taifa, Mwanza inachangia kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na mikoa mingine. Sisi kama PBZ katika mipango kazi yetu ama mpango kazi wetu wa kuhakikisha tunajitanua nje ya mipaka ya Zanzibar, nje ya majiji mengine makubwa, tumeamua kusogeza huduma zetu hapa Mwanza ili tuweze kuwapa huduma zilizo bora kutoka PBZ wananchi wa Mwanza na mikoa jirani ambayo inapakana na Mwanza. Tunatambua kwamba dhana kubwa ya awamu hii ya nane ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni uchumi wa bluu. Mwanza inazungukwa na ziwa Victoria ambalo linashikilia kwa kiwango kikubwa uchumi wa mkoa wa Mwanza, na sisi kama PBZ tumekuja kuongeza thamani ya mkoa wa Mwanza kwa kusogeza karibu huduma zetu ambazo zitawahudumia wafanyakazi wote wa umma na wa sekta binafsi, wavuvi, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara wa viwango vyote hapa mkoani Mwanza.
Namna gani ambavyo PBZ kwa ufupi inaenda kudumisha huo muungano?
PBZ ndiyo benki kongwe Tanzania kushinda benki zote zilizopo. Tunatambua ukubwa wetu huu umekuwa kwa zaidi ya miaka 58 na muungano wetu ambao umeshatimiza miaka 60 sasa hivi. Sisi kama PBZ tuna lengo, tuna wajibu wa kuhudumisha. Sisi kama PBZ kupitia sekta hii ya fedha ni wajibu kushirikiana na serikali zetu zote mbili, ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo miongozo na maagizo ya viongozi wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwasogezea huduma za kifedha wananchi popote pale walipo. Mimi niwaambie tu kwamba PBZ Bank ni benki yao, ni benki ya wananchi wote. Wakaribie katika tawi letu hili jipya ambalo tumelifungua leo ili waweze kuja kupata huduma ambazo ni nzuri na bora zaidi, na niwape uhakika kwamba huduma hizi ni za uhakika, huduma zilizojaa uaminifu, huduma ambazo zinathamini wateja wetu kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu ya huduma kwa wateja, above and beyond.